My head is underwater, but I breathing fine. Guys, mimi naitwa Dr. Bright na haya maneno niloanza nayo si ya kwangu bali ni ya John Legend katika kibao chake cha wanaita All of Me. My head is underwater but I breathing fine. Penda sana nikasema somba nikianza nayo maneno hayo. In case you don't know, hii inaitwa Let's Talk About Our Relationship. Mimi naitwa Brother Love Dr. Bright. Yeah. Bila kupoteza muda niko na mambo matano au faida tano za kuweza kutambua kuwa mpenzi ulionaye hajakupenda kwa dhati. Sasa faida za kutambua kuwa mpenzi ulionaye hajakupenda kwa dhati. Watu wengi wanafahamu kwamba okay, sasa huyu hajakupenda kwa dhati, amekutamani, inawaumiza, inawafanya wachukie mapenzi, mambo mabaya tu watu wengi huwa wanafikiria au huwa kichwani kwao yanawajia mambo mabaya tu baada ya kutambua kwa wapenzi wao hawapendi kwa dhati au hawapendi kama vile wao walivyokuwa wanafikiria. Lakini mimi nikafikiria nje ya box. Baada ya kuchunguza hili na kufanya research zangu nikagundua faida tano. Kuna faida bwana, ukishakujua kwamba mtu fulani hakupendi kama vile wewe ambavyo unafikiria, kuna faida. Utashangaa sana, lakini mimi nimezigundua hizo na nimeziandaa tano. Of course ziko nyingi kama 10, 15 huko, lakini kwa sababu ya muda nimeziandaa tano. Na next time nafikiri next week kama program zitaruhusu tutaweka mwendelezo, lakini leo nimeziandaa tano, faida tano za zinazofanya kujua kwa mpenzi yule naye hajakupenda kwa dhati. Faida ziko tano. Faida ya kwanza ni kujua nafasi yako. Ukishajua kwamba mtu fulani ama mpenzi yule naye hajakupenda kama wewe vile ambavyo unavyofikiria, kwa maana nyingine kwamba amekutamani, huenda itakufanya ujue nafasi yako kwake. Kitu ambacho kitakufanya wewe uwe huru kwenye kufanya maamuzi, kuendelea na mahusiano hayo ama kubaki. Lakini faida ya pili ni kuwa huru. Ukishajua kuwa mtu fulani bwana yeye kwake ilikuwa kama sehemu ya burudani tu ama sehemu ya kiburudisho, ukiacha kukuumiza, kitu kingine itakufanya kuwa huru kwamba hutowaza tena, itakufanya uwe huru kimaamuzi, itakufanya uwe huru kifikra na kadhalika. Hutokuwa na stress kwa sababu sasa umeshajua tayari kwamba mtu fulani hanipendi kama mimi ninavyofikiria, iko wazi. Ameshakuonyesha, ama labda pengine kuna vitendo fulani umeviona au kuna ishara fulani umeziona. Sasa itakusaidia ama itakufanya kuwa huru. Hizo ni faida. Unaweza usielewe, lakini hizo ni faida. Kujua thamani yake, kujua nafasi yako, lakini pia itakufanya kuwa huru. Lakini faida ya tatu ni kujifunza. Utajifunza kuheshimu hisia za watu wengine, lakini pia utajifunza kwamba sio kila ambaye anasema nakupenda au sio kila ambaye anakwambia nakupenda huwa anamaanisha. Kwa maana nyingine utajifunza kwamba sio kila anayebeba msumeno ukadhani kuwa ni fundi seremala. Utajifunza, utapata funzo kwamba okay, sasa next time ukikutana na mtu ambaye anakwambia anakuhitaji kuwa naye katika mahusiano, utakufanya uwe makini zaidi. Ni mfano wa mtu ambaye aliyegongwa na nyoka. Sasa kama unafahamu mtu ambaye alishagongwa na nyoka, akishasikia tu manyasi analia cho cho cho, hatari, lazima arushe miguu. Sasa itakufanya uwe sio muoga, lakini itakufanya uwe careful sana. Kwa hiyo utajifunza. Kwa hiyo itakufanya kujua nafasi yako, faida ya kwanza. Lakini faida ya pili itakufanya itakusaidia wewe kuwa huru kimaamuzi na kadhalika. Lakini pia faida ya tatu utajifunza, kama nilivyosema, mengi tu katika kujifunza. Okay, faida ya nne itakufanya wewe kuto kupoteza muda, yani hutopoteza muda. Sasa huyo mtu hajakupenda kama wewe unavyofikiria, kama hajakupenda kama unavyofikiria ni nini? Huwezi kupoteza muda kuendelea kugonga ukuta ukidhani kwamba utageuka mlango siku moja. Kuna kupoteza muda, lakini hutopoteza muda baada ya kutambua kwamba huyo mtu bwana hajakupenda kama wewe jinsi ambavyo ulikuwa unafikiria kwamba anakupenda. Kwa maana nyingine huenda pengine amekutamani. Uta move on. Na mimi nafananisha hali hiyo na Na kiatu chenye kukubana. Kiatu kikubana bwana, kama unavyofahamu huwezi kufeel comfortable, eh? Hutojisikia vizuri, huwezi kuwa huru kwenye kutembea. Lakini pia hasara nyingine ya kuvaa kiatu chenye kukubana, kitakuumiza malengelenge. Nafikiri mnafahamu kwa malengelenge, utachubuka miguu. Sasa itakusaidia nini kuwa na kiatu ambacho unakipenda lakini faida zake ni mbaya, zinakuumiza miguu? Faida zake ni kama hivyo, kukuumiza miguu, kukuchuna na kadhalika. Ni nafuu tu ukaachana na hicho kiatu, ukavaa kiatu ambacho kitakuwa size yako na ukamove na maisha yako ama na safari. Hiyo ndio naichukulia ama naweza naipeleka katika hali ya mahusiano kiuhalisia, kwa kulazimisha kuwa na mtu ambaye hajakupenda kama wewe ambavyo unafikiri ama unadhani ama ulifikiri atakupenda. Yeah. Faida ya sita ni kujua thamani ya tano. Okay, sorry. Oh. Faida ya tano ni kujua thamani yako. Hakupendi. Hakuhitaji, ndio. Nini? Thamani yako unaijua sasa, okay? Ukishajua thamani yako itakusaidia kuwa strong. Itakufanya uwe huru, lakini pia itakufanya usijisikie kwamba wewe pengine ni mtu ambaye labda umetumika, labda kwa mfano uchukue hii inakaa kote kote kwa wanawake na kwa wanaume, umetumika kivipi? Unasema mimi mwanaume natumika vipi? Labda pengine umetumia pesa nyingi sana kumgharamia huyu mwanamke, umelipa sana bili, lakini kwa wanawake umetumika kama unavyofahamu, umekutumia sana kingono, lakini pia umetumika sana. Sasa itakujua, itakufanya wewe, itakufanya ujue sasa thamani yako baada ya yote haya. Okay, mimi siko vile kama yeye alivyokuwa anafikiria, mimi ni mzuri, mimi ni bora. Pengine yeye ndo hakuwa, pengine ndo hakuwa bora kwangu. Kwa hiyo itakufanya ujue thamani yako na kumove on na maisha yako. Guys, vitu viko vingi, kama nilivyokuambia viko 10, 15 na kuendelea, lakini muda hautoshi. Huwa tunafanya hii kwa muda kabisa kabisa, tunazingatia sana, lakini pia tunaweka vitu vifupi ili hata wewe unayesikiliza visikuchoshe. Kwa leo naona tuishie hapa. Mimi naitwa Dr. Bright ikiwa hujui, na hii kipindi kinaitwa Let's Talk About Our Relationship, huwa kinaruka kila baada ya mwisho wa wiki. Nikukumbushe tu kwamba ukiwa unahitaji labda pengine ushauri na kadhalika na yote kuhusiana na mahusiano, mimi napatikana kwa namba hizi 0629005556, 0629005556. Vyema pia uka subscribe, itakusaidia kusubscribe channel hii tuki update kitu chochote kile hususan kuhusiana na mahusiano na kadhalika. Of course channel hii inajihusisha na mambo mengi, utakuwa mtu wa kwanza kupata update na kuwatch vitu ambavyo sisi tumekuwa tukivi update hapa kupitia Save Talent Media. Lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine, kucomment na kadhalika. Sina la ziada. Naitwa Dr. Bright, naitwa Let's Talk About Our Relationship. Next time guys.